Wakati mmoja walipotumwa kwenda sehemu fulani, ikawa kuna pote fulani ambalo liko katika kule walipotumwa, lile baada ya kulala asubuhi ikipambauka, lile pote lote likakimbia, kabaki mtu mmoja. Lile jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam lilokuwa limeandaa kwa ajili ya lile kipoti, kukiandaa kile kipoti kikawa kimekimbia, ikawa mbaki mtu mmoja, Sayyidina Usama bin Zaid. Alipofika pale amuona yule peke yake, na yule bwana alipoona wala akasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kwa riwaya akipiga takbiri Allahu akbar. Usama bin Zaid akaona huyu ni kama wale wanafiki wengine, huyu apija la ilaha illa Allah ama azungumza ama tamka la ilaha illa Allah kwa ajili ya upanga. Akatukua upanga akampiga akamua. Jamaa wakarudi wakamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, katika pirika pirika zetu za kupelekwa sehemu hiyo uliotupeleka, tumeenda tumepambana na mtu fulani asema la ilaha illallah, lakini Usama bin Zaid akamua. Basi Mtume pale pale akamwita Usama akamuuliza, qala la ilaha, qala la ilaha illallah, alisema la ilaha illallah? Huyo alisema la ilaha illallah Usama? Naam, alisema ya Rasulullah, lakini aliogopa upanga. Akamwambia, ashqaqta qalbahu, uliupasua moyo wake kwa uangalia azungumza la ilaha illallah kwa sababu ya upanga ama ni ukweli? Ika yukariru Rasulullah sallallahu, Mtume akaukariri kila masaa akimwambia Usama, umempasua moyo wake, ukamwangalia Usama, umempasua moyo wake, kuangalia kwamba ile la ilaha illallah alikuwa akiitamka kwa sababu ya kuogopa upanga, mpaka akadhania Usama ametoka katika boma la Uislamu apige shahada tena kwa sababu ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakaifa leo sisi tuhukumiane katika maisha yetu bila ya kuangalia dira namna gani? Na hali hii ndio hali iliyoleta khasma, chuki na mengineo katika maisha. Ikiwa hijra imekuja kwa ajili ya kutubadilisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam aleta hijra, fakaifi tubadilike katika maisha? Miongoni mwa kubadilika sisi kama Waislamu ni lazima tubadilishe mwamko kama namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuletea.